Karibu sana kwenye Original East Media YouTube channel yetu. Cha muhimu zaidi usisahau kusubscribe, lakini pia kutani on notification ili kuwa kwanza kupata tea zote za town, lakini kushare, kulike na kucomment. Kama umefuatilia kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram, hivi karibuni utakuja kugundua kwamba kumekuwa kuna connection kubwa kati ya msanii wa Bongo Flava na video vixen, namzungumzia Gigy Money, pamoja na mwanaume ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja kutoka nchini Nigeria, namzungumzia Bobrisky. Na inasemekana ni kwamba ni mwanaume mwenye mafanikio makubwa sana kutokana na issue yake hiyo ambayo anaifanya. Sasa ukipitia katika Instagram page ya Gigy Money utagundua kwamba Gigy Money amekuwa akimposti sana Bobrisky. Lakini pia kwenye page ya Instagram ya Bobrisky utaona kuna tagi nyingi sana ambazo Bobrisky kama tagi Gigy. Na of course Bobrisky ameshaposti kwamba anakuja Tanzania hivi karibuni, so watu waendelee kujiandaa kwa ajili ya mapokezi yake. Lakini story kubwa behind the story ni kwamba hiyo issue ambayo Gigy Money na Bobrisky wanaendelea kuifanya ni kwamba kaka yetu mwimba muziki, namzungumzia Diamond Platnumz, ana mpango wa kumshirikisha Bobrisky kwenye video yake, yani atumike kama video vixen. Sasa hot tea ni kwamba Diamond Platnumz anataka kumtumia Bobrisky kwenye video yake ili kuliteka soko la muziki nchini Nigeria. As we know, kaka yetu ni kama amedrop kwa sasa hivi kimuziki. Kuja kuangalia zamani alikuwa anafanya vizuri sana mpaka Nigeria na wapi, lakini kwa sasa hii hafanyi hivyo tena. So ameamua kumtumia Bobrisky ili aweze kuliteka soko la muziki Nigeria. Lakini story nyingine ni kwamba Diamond Platnumz huko nchini Nigeria kina Davido wanambania sana, yani ili asiweze kutoboa, kwa sababu hatujui kitu gani ambacho kiko nyuma ya hili, lakini issue iko hivyo kwamba sasa hivi Diamond Platnumz anabaniwa kuweza kufika muziki wake kufika nchini Nigeria. So Diamond akaona isiwe tabu sana, akaamua kutumia plan B, na ameona plan B ni kumtumia Bobrisky ili aweze kutoboa kwenye soko la muziki huko nchini Nigeria, aweze kutrend as we tunavyomjua kwamba anaweza kutengeneza tension. So sasa hivi ameamua kutengeneza hiyo tension ya kumtumia Bobrisky kwenye video yake. Lakini swali ni kwamba hiyo video itakuwa vipi? Kwa sababu Tanzania hiki kitu ni bado, yani ni issue ambayo haikubaliki, issue za magay yani bado haijakubalika kabisa yani. So unahisi hiki kitu kinaweza kikambeba Diamond Platnumz au ndio kinaweza kikaendelea kumdropisha zaidi? Sasa sisi tunakutengenezea hot tea zote na kukuletea hapa karibu. Cha kufanya, subscribe YouTube channel yetu Original East Media, lakini pia kufollow page zetu za Instagram @originaleast.